To the best part.
The greatest dinner I've ever had. Let's get a good, beautiful.
Pongezi kutoka dunia kote zilianza kumiminika mara tu mgombea wa chama cha Republican Donald Trump alipotangaza ushindi wake katika uchaguzi wa urais wa Marekani. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikuwa wa kwanza kutuma salamu za heri njema kwa Bwana Trump akisema hongera kwa ushindi wako mkubwa wa kihistoria. Kurejea kwako katika ikulu ya White House kunatoa mwanzo mpya kwa Marekani na ushirikiano mkubwa kati ya Israel na Marekani. Huu ni ushindi mkubwa sana. Naye Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amempongeza mgombea wa chama cha Republican Donald Trump kwa kile alichokieleza kama ushindi wake wa kihistoria na kusisitiza kuwa uhusiano maalum kati ya nchi zao mbili utaendelea kustawi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameeleza utayari wake wa kufanya kazi pamoja. Macron alisema, hongera kwa Rais Donald Trump, tuko tayari kufanya kazi pamoja kama tulivyofanya kwa miaka 4 kwa amani na ustawi zaidi. Rais wa Tume ya Muungano wa Ulaya Ursula von der Leyen amesisitiza umuhimu wa mahusiano ya Ulaya na Marekani. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pia amempongeza Trump akisisitiza haja ya kufanya kazi na Marekani ya kukuza ustawi na uhuru. Naye Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amemweleza Donald Trump kama rafiki yake baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais Marekani, akieleza matumaini yake kwamba uhusiano kati ya Uturuki na Marekani utakuwa imara. Mfalme Abdul wa pili wa Jordan pia amempongeza Donald Trump kwa ushindi wake katika uchaguzi wa Marekani, akisisitiza umuhimu wa kuimarisha hatua za pamoja za kuhakikisha kuna amani na utulivu wa kikanda na kimataifa. Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi pia amempongeza Trump akisisitiza nia yake ya kufanya kazi pamoja ili kuleta amani na utulivu katika Mashariki ya Kati. Emir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani alieleza nia yake ya kufanya kazi na Trump tena, akisema katika chapisho kwenye jukwaa la X kwamba natarajia kuimarisha uhusiano wetu na ushirikiano wa kimkakati na kuimarisha juhudi zetu za pamoja za kukuza usalama na utulivu katika kanda na ulimwengu. Kevin Sewe, Mwanzo TV.